Bana, tupo ndani ya Pantoni, tunatoka upande wa Kigamboni kuelekea upande ambao wa Posta au wa mjini. Hii ni Simba Sports Club ambao wameongozana na msemaji wao kuhakikisha wanaendelea na hamasa ambayo ilianza jana kule Chang'ombe maduka mawili jijini Dar es Salaam. Hapa mbele yangu ninao mashabiki wa Simba. Bwana, jana ni tusome ni mwendelezo. Jana tulikutana na leo tumekutana tena. Watu wananiuliza mashabiki wa Yanga, mbona kila siku bwana wao tu Simba, mbona kila siku Simba? Mimi nataka uwaeleze kwa sababu wewe ndo mwenye Simba na nyinyi ndo mashabiki wa Simba, mnaweza mkajua kwa nini kila siku nyinyi.
Simba ni majiant wa football. Simba ni wakubwa. Tunaposema ukubwa, ukubwa wetu ndio huu. Tunawafahamisha Watanzania, tunawafahamisha Waafrika. Tunapozungumza Simba kubwa, maana yake ndio hii. Kikubwa na wao wajitahidi, wapate nafasi, wafanye kama tunavyofanya sisi, lakini sio hadithi. Lazima wafanye kazi, lazima wapambane. Bila kupambana huwezi kufika hapa. Sasa hivi katika timu 16 zilizobaki Afrika kwenye shindano la kimataifa, sisi tumo. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba tumeshakuwa kubwa, tumekuwa giant. Lazima tunasema kila siku watupe heshima yetu, tumeshakuwa kubwa sasa.
Wape somo, kwa nini nyinyi mnafanikiwa labda msimu labda wa nne huu mfululizo mnaweza mkafanya vizuri? Maana mkiingia robo fainali mara mbili katika CAF, lakini sasa hivi kombe la shirikisho mmeingia hii.
Kikubwa kuna timu ya mpira na kuna timu ya siasa. Sisi ni timu ya mpira.
Ndio.
Ilianzishwa na wazee wetu kusudio kubwa la kucheza mpira. Nafikiri wenzetu wao wako katika utamaduni wa siasa. Kwa hiyo wakitaka kufika tulipofika sisi, kwanza waachane na siasa, warudi kwenye mpira.
Ndio, mlisoma kokote, labda mlisomea kokote. Maana kama mmesomea football mnafanya vizuri assignment zenu.
Asili ya Simba, kwa sababu asili ya Simba imetoka kwenye Sunderland. Unapozungumzia Sunderland ni watu ambao wametoka nje ya nchi. Maana yake kwamba wazungu asilimia kubwa walihusika katika system hiyo. Kwa hiyo kwamba niliposema kwamba wenzetu wanafeli kwa sababu sisi asili yetu nimesema ni football. Watu wa Simba ni watu wa kucheza mpira, si watu wa siasa. Kwa hiyo ili wao wafanikiwe, nimesema lazima waondokane kwenye siasa, warudi kwenye mpira. Wao umeona wapi kwenye mpira wachezaji wameshafanya warm up, wanawetwa watu kuja kuhutubia, inakuja kukata keki. It's not fair. Football ina njia zake, football ina utaratibu wake, football vile vile ina makosa yake. Ukitoka kwenye mpira, ukiingia kwenye siasa, brother, huwezi kufanikiwa. Simba Sports ni klabu ya mpira na ndio maana tunafanikiwa. Na ndio maana kwenye hii story wanasema wao wa kwanza kuzaliwa. Wanasema wamechukua ubingwa mara 27. Waulize wamefanya nini katika soka la kimataifa. Maana yake klabu kuwa kubwa si ligi ya ndani tu, hata kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Leo unapozungumza vilabu bora katika bara la Afrika, Simba 13 kwa ubora. Na ndio maana nikasema Simba ni watu wa mpira, wao wanaendeleza siasa. Mimi nafikiri tuachane nao siasa zao, ili wakitaka kufika tulikofika sisi, hakuna namna, lazima warudi katika mpira.
Bwana, mbele nina gazeti hapa, naomba ulishike vizuri. Na hili nitaka nikikutana na wewe tujaribu kutathmini kwanza. Simba yashusha pacha wa Inonga. Huyu ni mchezaji kutoka Kongo ambaye Simba inakuwa inamhitaji. Unafikiri ni mtu sahihi kwa namna ambavyo umemtizama?
Kwanza ni ngumu sana kuzungumzia usajili wakati huu. Mawazo ya watu wa Simba, fikra za watu wa Simba, tunaifikiria Orlando Pirates tarehe 17. Tukianza kufikiria kwenye usajili tunaweza tukatoka katika misingi yetu. Haya mambo yapo, muda utakuwepo, tutazungumza. Lakini kikubwa mindset zetu katika akili ya sasa hivi zinatupeleka katika tarehe 17, kwa sababu tuna majukumu makubwa ya taifa, na ndio maana mindset zetu tunapeleka katika mchezo wa tarehe 17. Hivi vitakuja wakati wake utafika.
Ndio, mashabiki wa Yanga walinipenyezea jana wakasema Zandani pale kuna michuano ya Qur'an tukufu. Kwa maana hiyo wanasema yale mambo yetu itakuwa ni ngumu kufanya.
Hakuna mambo gani yanayofanyika taifa zaidi ya kucheza mpira katika dakika 90. Simba tunachoamini, tunamwamini Aishi Manula, Mohamed Hussein Tshabalala, Jonas Gerard Mkude, Morris nani huyu Mugalu, hao ndio tunaamini akina Sako. Hakuna jambo lingine tunalolifanya, lakini zaidi kwa zaidi hatuwezi kufanya jambo lolote bila kumtanguliza Mungu. Tena mechi itakuwa nzuri kwa sababu kuna mambo ya Mungu yataanza, baadaye tutamalizia sisi na imani kwamba tutafanya vizuri tarehe 17. Asante sana.